Unajiunga nasi, unatazama taarifa za Darubini Wikendi. Tukisonga mbele, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumu kwa wakimbizi UNHCR limeitikia shinikizo la serikali ya Kenya la kutoa mapendekezo kadhaa kwa taifa hili ili kuwafikia suluhu la kudumu. Hii ni kuhusiana na tatizo ya takriban wakimbizi 430,000 wanaoishi katika kambi za Dadaab na masuala ya Kakuma. Serikali ya Kenya kupitia kwa Wizara ya Usalama wa Utaifa wa Ndani ilitoa makataa ya siku 14 kwa shirika la UNHCR ili kuratibu mpango wa kupanga kambi hizo mbili na kuwahamasisha ama kuwahamisha wakimbizi hao. Ila kilichoko ni kwamba zilizopo kwa sasa ni kwamba shirika la UNHCR linapendekeza kutekelezwa kwa shughuli ya kuwahamisha wakimbizi kwa hiari yao na kwa njia salama na za kibinadamu, na pia wakimbizi wasioweza kurejea katika maeneo yao wapewe makazi katika mataifa mengine.
Kambi za wakimbizi za Dadaab na Kakuma zimekuwa nyumbani kwa takriban wakimbizi 430,000, wengi wao kutoka nchini Somalia na nchi nyingine kama vile Sudan Kusini na Ethiopia, ambao wanatoroka machafuko, vita, baa la njaa na uchochole. Baada ya miongo kadhaa ya juhudi hizi za kibinadamu, serikali ya Kenya ilitangaza kwa mara ya kwanza nia yake ya kufunga kambi ya wakimbizi ya Dadaab mwaka 2016, ikitaja masuala ya usalama wa kitaifa. Na mnamo tarehe 24 mwezi Machi mwaka huu, waziri wa usalama wa kitaifa Fred Matiang'i alilipatia shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu wakimbizi UNHCR makataa ya siku 14 kuratibu mkakati wa kufungwa kwa kambi za wakimbizi za Dadaab na Kakuma. Kwenye taarifa fupi iliyobandikwa kwenye mtandao wa kijamii, waziri huyo alisema hakuna nafasi ya mashauriano zaidi. Siku mbili baada ya kukamilika kwa makataa hayo, shirika la UNHCR limetoa kile limekitaja kuwa suluhu za kudumu kwa wakimbizi wanaoishi kwenye kambi, ambazo ni pamoja na kuimarishwa kwa juhudi za kuwahamisha wakimbizi kwa hiari yao na kwa njia ya salama na ya kibinadamu, utoaji wa mipango mbadala ya kuwawezesha wakimbizi kutoka mataifa wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuendelea kuishi kwenye kambi hizo, kuimarishwa kwa shughuli ya utoaji vitambulisho vya kitaifa kwa zaidi ya Wakenya 11,000 ambao awali walisajiliwa kama wakimbizi, na utoaji makazi katika mataifa mengine kwa wakimbizi wasioweza kurejea kwao. Shirika la UNHCR pia limetoa wito wa mdahalo zaidi kuhusu swala hilo ili kuhakikisha kuwa haki za wakimbizi zinalindwa. Hayo yamejiri siku moja baada ya Mahakama Kuu kusimamisha hatua ya serikali ya kufunga kambi hizo mbili. Jaji Anthony Mrima alitoa agizo hilo la muda ambalo litatekelezwa kwa siku 30 baada ya aliyekuwa mgombeaji wa urais Peter Gichira kuwasilisha rufaa ya kuzuia kufungwa kwa kambi hizo mbili za wakimbizi. Rufaa hiyo ilisema agizo la kufunga kambi hizo ni ukiukaji wa katiba ya Kenya na sheria ya mikataba ya kimataifa kuhusu ulinzi wa haki za wakimbizi. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Safin Achieng Ouma.